Tukisalia bado katika maadhimisho ya sherehe za Madaraka, Rais William Ruto hii leo amewataka viongozi wa serikali kuwajibika katika kuchunga rasilimali za umma na kuzitumia rasilimali hizo kwa uwazi na njia iliyo sawa. Ruto anasema haya wakati ambapo Wakenya wanalalamikia kuhusu utumizi mbaya wa rasilimali kunradhi na baadhi ya viongozi waliopo serikalini. Munene Weru na taarifa hii kwa kina.
Suala la utumizi wa rasilimali za umma halikusazwa kwenye shamra shamra za Madaraka, haswa kwenye muktadha wa chemichemi za miguno kuhusiana na safari ya Rais Ruto kuelekea Marekani wiki iliyopita, ambapo Wakenya bado wanahitaji maelezo kinagaubaga kuhusu ufadhili wa safari hiyo. Rais Ruto akizungumza kwenye hotuba yake alidokeza kwamba serikali yake inazingatia ustaarabu katika matumizi ya rasilimali za taifa.
It is critical to emphasize that the resolve to reinvigorate tax revenue mobilization was accompanied by an implicit and explicit undertaking that the government would not compromise on its responsibility to steward public resources with utmost prudence, transparency, and accountability.
Ruto akiyahutubia maelfu ya watu waliohudhuria maadhimisho ya Madaraka ugani Masinde Muliro, kaunti ya Bungoma, alidai kwamba yeye anaongoza mstari wa mbele katika utumizi wa mali ya umma na kwamba tuhuma za ubadhirifu za hivi majuzi hazina misingi yeyote.
We must live within our means by raising our own revenue and spending it carefully and wisely. Every officer in the public service, starting with me, shall be held to full account for all resources under their authority.
Kauli hii ya Ruto inafuata mkondo wa maji, kwani hivi majuzi amemulikwa vikali kutokana na madai ya ubadhirifu wa mali kwenye safari yake kuelekea Marekani. Miguno ya Wakenya juu ya suala la ubadhirifu yanarutubishwa vikali na mfumo wa ongezeko la ushuru linaloathiri sekta na bidhaa za kimsingi. Kodi zaidi zimependekezwa kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025 ambao upo kwenye hatua ya kujumuishwa kwa maoni ya umma, ila Wakenya wanahofia kuwa maoni yao, kama ilivyofanyika mwaka jana, huenda yakapuuzwa na dukuduku kuibuka iwapo kweli Kenya imepata madaraka kiuchumi. Munene Weru, Runinga ya KU.